Na Qur'ani utaona upande huo huo. Fuatishia katika Qur'ani, ndoa ikiwa mzuri, Qur'ani mwanamke humwita zauji. Ndoa ikiwa mbaya, hakuna masikizano kidogo, mwanamke huitwa imraa. Hata kama kuna kitu ambacho kwamba kimetofautiana, hata kama ni kukosa kuzaa, hata kama ni kukosa kuzaa, yani ndoa ikiwa ni mzuri, Qur'ani hutaja zauji. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa azwajuhu ummahatukum, sio wanawake wa nisau. Lakini Mwenyezi Mungu akitaja mahali ambao kwamba kama kuna ikhtilafu fulani tu ya zaujia, hubadilika jina la zauji, huandikwa imraa. Utaona daraba Allahu mathalan, semaje, lilladhina kafaru imraata nuhin wa imraata lut, hakisoma zauja kwa sababu tayari kulikuwa na ugomvi. Ikiwa na ugomvi kupewa jina la mwanamke kavu, ikiwa mumeelewana hupewa jina la zauji kwa heshima. Na hata kama mko kwenye ndoa, wa in imra'atun khafat min ba'liha, ni mume wake, lakini ikiwa kuna tu kutoka toani, wa in imra'atun, hupewa jina la mwanamke kavu, kuonesha heshima ya mwanamke kuwa ni mke mpaka asikizane na mke na mume wake. Hapati hizi zote huwezi kuzipata katika lugha tu ya Qur'an, katika alfadh za Qur'ani ambazo kwamba ziko twazipita kila siku, za tuelezea namna ya wivu. Qur'ani ya kuelezea mpaka nyumba yako ikiwa itatokea kesi, nani mwenye kupatikana na kesi. Sasa hivi mke wako akatoka bila ya mtandio, halalamikiwi mke wako. Maskani hatoaji mke wako, akitajwa mwisho utatajwa wewe tu. Yule jamaa sijui wallahi, si hatuelewi nani yule. Utatolewa majina ya vituko vituko, lakini makosa tena na nani? Taenda kwa mwanamume, kwa sababu ndoa ikiingia doa, kosa usingizwa nani? Yule hamwangalii mke wake bwana, yule mvipi mwanamume yule hana wivu. Yani mwanamke akafanya lolote nje, makosa huja kwa nani? Lakini Qur'ani ishatwambia jamani, ndoa zikifanya hivyo makosa huja kwa mwanamume.